Kabisa niweze kutoa utangulizi. Tulitangaza kwamba tutaanza kisa chetu baada ya swala ya Isha, lakini kwa mujibu wa namna tulivyojipangia katika ufikishaji wa jambo hili, msikiti huu ulibeba dhamana ya eneo la Lubaga na Mwasere. Sasa tukaona kwamba tutaanza kisa hichi baada ya swala ya Isha kwa watu wa Lubaga na Mwasere, kwa itakuwa ni mtihani. Hivyo tukaona tubadilishe muda, tuanze kipindi hichi kwa muda huu ili tuweze kumaliza kisa hichi mapema na wenzetu ambao waweze kutabaru katika kusikiliza kisa hichi. Kwa hiyo ndio maana tumebadilisha na kuanza muda huu. Na katika utangulizi ni kwamba tumekusanyika tarehe ya leo ya 26 kuamkia 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Waislamu wote duniani walio na imani thabiti ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, redio mbalimbali za nchi za Kiislamu na television mbalimbali za nchi za Kiislamu na majarida mbalimbali ya nchi za Kiislamu, leo hii wanaadhimisha kumbukumbu ya historia muhimu iliyogonga vichwa vya watu, wakaamini walioamini na wakakanusha waliokanusha juu ya safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa katika msikiti mtukufu wa Maka na kumpeleka katika Masjid al-Aqsa, na baada ya hapo akamsafirisha kutoka katika Masjid al-Aqsa kumpeleka mpaka ila Sidratul Muntaha katika mbingu ya saba, hatimaye mpaka kufika katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Kuna sababu nyingi zimezungumzwa na wanawazuoni juu ya safari hii. Mojawapo ni hiyo iliyochukuliwa kwamba mwaka huo aliosafirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam uliitwa Amal Huzni, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hicho akiwa katika harakati za dawa alipambana na maswahibu mbalimbali ya Makuraishi mshirikina ambao hawakuamini Muislamu wala hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo walimfanyia maudhi mbalimbali, si yeye peke yake tu, bali na wale waliomwamini kwa wakati huo waliingia katika fitna ya maudhi hayo. Sasa Bi Khadija mkewe na ammi yake Abi Talib ndio watu wawili ambao Makuraishi waliwaheshimu. Kwa hiyo kila alipopanga mipango yao ya kutaka kumfanyia madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee Abu Talib alikinga kifua, ama Bi Khadija alikinga kifua, mpaka Makuraishi walishindwa kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwaka huo ulikuwa ni mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hijra. Hijra imefanyika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja kabla hajafanya hijra ya kwenda Madina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra zake na uwezo wake alipitisha hukumu akamchukua Ammi yake Abu Talib, baba yake mdogo, akawa amefariki. Mtume akapata huzuni kubwa ya kufiwa na mtu ambaye alikuwa ni kinga yake. Lakini hakupita muda tena, ndani ya mwaka huo huo, kwa miezi michache, mkewe naye kipenzi Bi Khadija, Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Kwa matukio haya mawili yalimfanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe na mawazo makubwa, akanyongeka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kujua mja wake ana huzuni kubwa, ana majonzi makubwa, ana mawazo makubwa ya kufiwa na hawa watu wawili, jambo hili lilimfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpangia safari ya kumliwaza ili mtume akaone mambo makubwa, akashuhudie uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huenda kwa kwenda huko mawazo ya kufiwa na mkewe, mawazo ya kufiwa na ami yake yatapotea kwa kushuhudia hayo atakayoyaona katika safari hiyo. Hii ni sababu ya kwanza katika sababu ambazo zinazozungumzwa kwamba ilikuwa ni moja sababu Mwenyezi Mungu kumsafirisha mja wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpeleka huko alikompeleka. Lakini sababu nyingine zinazozungumzwa ni majigambo ya ardhi na mbingu. Hii nayo ni moja ya sababu ya Isra na Miraji imezungumzwa kwamba mbingu na ardhi vilitambiana, mbingu na ardhi vilitambiana, ardhi ikajiona ni bora kuliko mbingu na mbingu ikajiona ni bora kuliko ardhi. Kwa hiyo katika fahari zao hizo, ardhi ikajisifia kwamba hapa duniani ndipo penye misikiti mitukufu, ndipo panapoishi viumbe watukufu wakiwemo mitume na kadhalika na kadhalika. Mbingu nayo ikasema, mimi kwangu kuna arshi, kwangu kuna pepo, roho za mitume wote zikifa zinakuja kwangu. Kwa hiyo yalikuwa majigambo ya design hiyo, lakini mwisho wa yote ardhi akamwambia mbingu kwamba Bwana wa viumbe wote na kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammad yupo katika